Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, BNC, demokrasia safi, Mama Samia safi. Ndugu mwenyekiti, ndugu Abdalla Mohamed, katibu mzee wangu mzee Katoga, lakini leo tuna mratibu Sofia Cheo. Ndugu mwenyekiti, nimefurahi, ndio maana nilipotoa nafasi kwamba waache watu wajitambulishe wenyewe, ni katika kugundua body language, tuna watu aina gani. Nimegundua tuna watu aina nyingi sana, kuna bobezi na kuna wengine wanajifunza. Sasa tukichangamana namna hii ndio inakuwa vizuri. Kuna vijana wakati kama mimi na wazee. Yaani kwa hiyo tunaanza kuchukua, yani sisi tunasema kwamba tuko vizuri kwa lugha rahisi zaidi. Nimekutana na ndugu yangu hapa Mr. Kakala wa Kigamboni, nilikuwa namwangalia tu kwa mbali. Nikasema du, nimesikia afisa vijana pale anazungumza, mwenyekiti na katibu wa baraza la kina mama wa BNC. Kasikia mwanasheria mmoja yupo hapa, nikasema he, tuko wengi hapa, tuna mambo mengi hapa. Lakini baadaye nikashangaa kuna jina moja likatamkwa, Prince Bagenda. Pale nikastuka pale. Unajua mimi kwanza niko chuoni nilikuwa mpinzani sana. Mimi nishakuwa waziri anayofuatilia mikopo hii ya wanafunzi, nishagombana na serikali sana. Kwanza kabla hapo mimi naitwa ndugu Stefano Warioba, naibu mstahiki meya wa Kigamboni, ni mzaliwa wa Ocean Road tu hapa. Familia yangu mimi ni ile ya Chama cha Mapinduzi, ile kisawasawa. Natokea familia ya Nyerere. Kuna kakake mmoja kule nyumbani kwao wanaita Geza kwa Wasimbiti Kigamboni huko, ambapo mlisikiaga Nyerere ashakukimbilia kwenda. Si mimi pale ndo kama kijijini kwangu. Lakini kwa sasa hivi mimi ndo nipo pale. Katika uzao wa baba na mama ndo peke yangu nilipo, lakini mimi ndo napenda zaidi Kigamboni. Manaibu mastahiki meya ni kila mwaka wanachaguliwa. Waangalie manaibu mastahiki meya wengine wote wao kama waliweza kuvuka miaka yote mitano. Kwa nini nasema hivyo? Kiingia kazini unajua ufanye nini. Unalala saa 9 ukiamka huna usingizi. Unacheki notebook. Unaangalia kishikwambi. Unaangalia nini? Unaangalia taarifa gani imetumiwa. Unaenda kwenye magrupu muhimu, kuna taarifa gani? Na wahi kwenda ofisini, unapita kila department. Unaongea na wakuu wa idara, shida iko wapi? Unaenda kwenye boksi la maoni la asili, unapokea. Lakini pia kama ni mwanajamii mzuri, kuna taarifa nyingine unazipata nje ya utaratibu. Kwa hiyo ukifanya kazi iliyonyooka vizuri, lazima utakuwa na weledi, lazima utakuwa bora. Ndio maana hata kwenye vyama vyetu vingine huku watu hawataki wagombee na mtu aliye bora, kwa sababu they are weak, ni wadhaifu. Kwa nini ugombee na mtu ambaye sio safi? Unampiga vita jirani yako ambaye ana maendeleo, baada ya kwenda kumuuliza umefikiaje ili na upambane, ni aibu. Lakini siku unataka chochote unaenda kumwazima chumvi, mtoto anaumwa ndio anakuwa mwema kwako. Ukiwa salama mbaya sana yule ananimwagia maji. Hata Mungu anakumwagia maji ya mvua pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii kubwa ambayo umeweza kunipa kusimama mbele yenu na kamati yako. Kuna wanachama lakini pia kuna wajumbe. Naomba niwatambue wote hao. BNC mko vizuri. Mbele yetu tuna fursa kubwa sana Ya kwenda mbele kwa Watanzania wenzetu bila kujali chama, kabila wala dini. Twende tukaongee nao tukiwa kama wakufunzi tuliotukuka. Mkienda mnaenda kirafiki, lakini unakuwa na weledi, mnakuwa na body language. Kuna lugha ya kimwili ambayo mimi siwezi kuizungumzia sana, nilifundishwa nikiwa vyuoni, lakini nilifundishwa tena nje ya chuo. Tumepitia kazi nyingi zaidi, hatuwezi kuongea zote. Kuna kitu kinaitwa body language. Kabla hujaongea na mtu, mstadi kwanza. Kuna mwingine anasubiri uingie tu, ana lake anataka kubandike nalo makusudi tu, yani ujue, yani ameamka yuko ovyo tu. Sasa lazima ujue jinsi ya kumwingia. Ni wenzangu, baba hajawahi kuingia ndani mkamuona ameingia na sura tofauti kabisa. Alipotoka kashatukanwa huko. Sasa mama kama mjanja pale, wewe usimwambie maneno mengi, wewe andaa maji, jifanye uko busy. Unacheki hata nguo nyingine ushapanga unaweka vizuri. Unafanyia hivi chakula kizuri, baba pole kwa kazi baba. Na sio kina baba ukimwona mama leo kashapata data zangu nini, mbona leo kama hivi? Kwa hiyo lazima tuwe na elimu za darasani na nje ya darasa. Ndio ninachokiongea hapa. Elimu za darasani peke yake hazitoshi. Huwezi ukaziendea ukafaa. Kuna hapa watu hapa wana weledi mkubwa kuliko kwenye graduates zao. Na kuna watu wengi tunapokea sisi kwenye halmashauri kazi hawawezi, cheti ni kizuri kweli kweli. Suruali iko hapa. Huku juu samani kama wapo, huku juu kasuka. Maana kila sehemu tunao. Sasa sio akasema kama nawasema. Sasa ukimwangalia kijana mtanashati ambaye anaweza kuja nyumbani, yule binti yangu akimaliza chuo nimpe binti yangu, kasuka. Bora niletee mzee mie. Au ya binti yangu bora niletee mzee. Sasa hao watakuwa nagombana kila siku kwenda saluni yote. Nani umo ndani, nani mrembo, nani kidume? Wote mwacha binti yako aende kwa mrembo mwenzake. Anakaa saluni masaa 6. Samani nitazungumza mengi leo. Ila mimi kidogo na mambo mengi, mnisamee. Kwa hiyo nitaka niwaambie tu, darasa sio kila kitu. Mtu ana cheti kizuri hana discipline kabisa. Ni bora mwenye discipline asiyekuwa na cheti. Sisi tunaelewana? Sasa twende sisi kule kwa wananchi wenzetu tukiwa na weledi, lakini pia tukiwa tumejiandaa sisi mioyoni mwetu. Sawa? Kwamba sisi ni watu safi, tunaenda kuongea na watu safi wa Tanzania wenzetu. Anayejinyanyua sisi tunashuka zaidi. Si ndio? Mimi leo asubuhi gari imechukuliwa pale, walichukuliwa na unajua kuna operation zinaendelea, magari yalishachukuliwa. Mkurugenzi anasema subiri gari inakuja, nikasemaje siwezi kusubiri. Nikaita mtu niache feri. Nimevuka nikamkuta dereva wangu mmoja siku nyingi wa taxi, nipeleke na Toglo. Na unisubiri, yuko anasubiri. Huko hiyo kama unasubiri wewe utukuke ukae kwenye ile gari imeandikwa SU, STL au nini, maana kazi hutafanya. Sasa hilo gari ndio muhimu au wewe ndio muhimu? Na nyinyi ndio muhimu zaidi kwenda kufanya kazi. Mnafikaje? Mungu atawapeleka tu. Na ndio maana nimesema tuna jambo la kuongea, lakini pia washauri wanasheria wapo wa kuongea. Tuna zoezi kubwa, tuna kazi kubwa ya kuitambulisha hii taasisi. Sisi hatuna uwezo kwa sababu sisi tunaamka na wananchi, tunalala na cha kwangu mimi kabla sijaja hapa wananchi washakikwala. Unaamka unakutana na watu wako sebuleni, anayeuguliwa, anaye nini, ambaye hajala, ambaye nini. Mke ananuna, lakini unamwambia hao mimi ndio watu Mungu alionipa. Unune, upasuke, usipasuke, ila akiba yangu toa shilingi kadhaa wape. Acha kazi bwana, weka hii kazi gani? Nikasemaje, kila mtu ana wito. Wito wangu mimi ndio huo. Nimeona kuna shehe hapa, kuna mchungaji hapa wamekaa pamoja. Huo ndio wito wenu.
Japokuwa sio rasmi, ni mfano unazungumzia. Kwa hiyo tuna kazi ya kuitambulisha taasisi, na hiyo kazi lazima tukae ofisini tuipange, na hiyo kazi haitaki kuchelewa. Taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, makampuni yaliyo ya kiserikali na ambayo sio ya kiserikali, asasi zozote zile ambazo sisi zinaweza zikatuwezesha kwa haraka ziweze kufanya nini kazi na watu mmoja mmoja wenye nia na malengo mazuri ya nchi yetu. Si kama tunaelewana? Kwa sababu sisi kule kazi yetu tunaenda kuleta utulivu zaidi. Umeona, tulikuwa na viongozi wa vyama vya upinzani wote na wakufunzi wetu kwa ngazi za serikali wote, halmashauri yetu ya Kigamboni, wakawa wanapeana ratiba, lakini wanapeana maelekezo, lakini wanapeana mambo mengi muhimu ili waondoke kwa pamoja, wasije baadaye wakaachana wakatafuta sababu. Nanyi pia tunatakiwa kuwarinki na wale wataalamu, sisi tunachokijua na wataalamu wanaotokana na taasisi zetu za kiserikali, muweze kukaa nao vizuri, muweze kujadiliana nao vizuri, wawape mbinu, lakini pia wawape majembe ya kwenda kulimia. Sio, mnanielewa? Sasa hapo lazima tupange kwa haraka. Wakati tunaongea na hizo hao wengine ambao wanaweza kutufadhili sisi, lakini wakati huo pia tunapanga kikao ili kikao kingine kifanyike hapa kikubwa zaidi kwa haraka, ambacho kila kitu kiwe mezani. Mwenyekiti, nimekuta hata maji hamna hapa. Nikakwambia kuna watu wangapi pale jamani? Basi nikitoka hapa apate maji haraka, kwa sababu hawa tunawaandaa kuwa wakufunzi. Sisi mtutumie, kwa sababu tuna influence ya kuonana na watu mbalimbali. Mimi siendi kuomba, mimi ni taasisi, namba zao za simu zipo, viongozi wapo, siogopi kwa ajili ya kuwapeleka. Lakini jana juzi, siku zikikaribia kumkurupusha mtu mwenye uwezo, anaona wewe huyu bwana ananitumia mimi vibaya. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tunatakiwa mtengeneze katimu. Wengine watoke kwa kuna washauri, kuna nini, kuna wanasheria nimesikia. Ndio maana yani siwezi kutaja wote, lakini nimesikia moja moja na kichwa changu kizuri. Kwa hiyo mna kazi leo hapa ya kuwa na katimu kadogo, mtakuja pale ofisini kwangu halmashauri ya Kigamboni, tutengeneze jambo haraka. Tukishamaliza kutengeneza hilo jambo, tutaandika barua. Sawa? Tutakuja, nyingine inaweza kwenda hata jiji, nyingine kaja pale. Sisi tuna wakufunzi wapo. Ndio jana walikuwepo nao viongozi wa vyama vya upinzani, wako vizuri, waje wawape nyenzo. Si mnajua nyenzo mliosoma zamani? Kama hujasoma vizuri na vikaratasi unavyo hapa, ukikamatwa mtihani unafutiwa tena. Sasa mimi nyenzo naotaka mpewe sio hiyo kuangalizia, ni nondo. Si mnaelewa? Huyo kama tulisoma naye vile, tutapeana namba baadaye. Tukishapeana nondo vizuri, mambo yote yataenda vizuri. Tunapeana nondo huku wadhamini wetu wanakuja, tunaongea nao na wanatusaidia. Na mna set timetable forward kwamba sisi baadaye tuna kazi hii. So kesho namkurupusha mtu. No way. Hamtafanikiwa. Hatutafanikiwa. Leo nilikuwa na hamu kubwa, nikushukuru tena, nimekutana nao. Nimefurahi kupata hii namba hii kubwa. Namba nzuri ya kuanzia. Watu wakiamua kuacha shughuli zao, wakajitolea na jambo lao, wakafika kwenye ukumbi namna hii, lazima tuwaheshimu. Jamani, asanteni. Lazima tuseme asante. Nyinyi ndio wenyewe, nyinyi ndio wenye nchi hii, nyinyi ndio mnatakiwa kuwa na machungu ya nchi hii bila kujali vyama vyenu. Hivyo vyama vyenu kaeni navyo. Tunataka mwafaka wa kitaifa. Ningependa tuseme mwafaka wa kitaifa kwanza, mwafaka wa kitaifa, mengine yote baadaye.
Hata huku Mama Samia akisikia kuna watu wako kazini, mama yetu anasema acha wafanye kazi.